Ushajua siri yangu, ukithubutu kuongea kwa mtu aina yeyote, kutoa siri aina yoyote, nitakachokufanya wewe na familia yako utajuta. Niliumia yani. Yani baada ya hapo nikasema siwezi. Siwezi.
Kawaje sasa?
Yani kiukweli da, I say, mtoto wangu nilimzaa tumboni miezi 9, nikamzaa kwa uchungu mkali, nikashindwa. Nikamfuata moja kwa moja mume wangu, nikamwambia yote umefanya, lakini kwa hili sitaweza kuvumilia.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Wa channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba uweze kubonyeza button nyekundu hapo chini upate kusubscribe, upate kutazama taarifa mbalimbali zinazorushwa kutoka katika channel yetu. Kama kawaida kuweza kusogezea matukio mbalimbali yanayojiri mtaani. This time tumesogea kwa mama yetu hapa, ana mkasa wake fulani wa kweli ambaye alitamani aweze kutusimulia. Ni kuombe tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salama, habari ya kwako?
Njema, za kwako wewe?
Ase, salama kabisa.
Niliolewa na mume wangu. Tulibahatika kupata watoto wanne. Ndani ya watoto wanne hao, kwanza kabla ya kuolewa nilikuwa naishi naye tu kama unajua tena dini yetu. Unaweza ukakaa na mume wako hata miaka 5, 6, 7, baadaye ndio mnakuja kuoana, yani kama kubariki ndoa. Kwa hiyo kabla ya hapo mimi niliishi na mume wangu, nilikuwa kiukweli nilikuwa sijagundua tatizo lolote kama yule ana matatizo. Katika pita pita nilipokuja kuolewa sasa ndio niko ndani ya nyumba, nipo ndani ya ndoa, ndio mume wangu siku moja akaniambiaje, naomba chumba namba 4 kule kuna wageni, naomba uwapelekee chakula. Naambia kuna wageni au wageni wamekuja kujaje? Mbona hapa mimi sijawaona kama kuna wageni wamekuja? Wamekujaje bila kuwapikia? Ah, wewe wapelekee tu, nenda chumba namba 4. Kweli mimi nikachukua kile chakula kwenye sinia kubwa, nikachukua, akasema ila akaniambia usifungue, pekua tu hivi mlango, weka alafu toka. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikafanya hivyo siku ya kwanza. Ila sasa siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu nikaanza kuwa na mashaka. Nikasema, nikawa na mhoji, nikamwambia mume wangu, hebu naomba uniambie, kwani kile chumba namba 4 kina nini? Kina tukio gani? Naomba uniweke wazi kwa sababu ipo siku mimi naweza nikazulika, isitoshe tuna watoto kama hivi. Akasema ipo siku nitakwambia, sio leo. Kweli nikaendelea hivyo, nikawa napeleka peleka siku ya siku, ndio akaniita sasa. Akasema mke wangu we, Mama Joseph, naam. Leo ndio siku yako sasa rasmi ya kukwambia chumba namba 4 kule kuna nini. Nikamwambia sawa. Kweli akaniambia, akasema bwana, kile chumba namba 4 kuna hazina zetu. Hazina ya nini? Kule kuna watu tumewafuga. Na nimekwambia na wewe ni kwa vile mwanandoa na hutakiwi kumwambia mtu wowote. Kuanzia sasa utakuwa unapeleka chakula, unaingia mpaka ndani na unawafanyia usafi, unawaogesha, unafagia mle ndani. Ila nguo uruhusiwe kuwafulia, nguo kuna dawa zao, mimi mwenyewe nakuja kufanyaje? Nakuja kuwafulia. Da, kiukweli niliposikia hivyo akili kidogo nilichanganyikiwa. Nikasema mume wangu, mimi hicho kitu kiukweli kabisa kutoka moyoni mimi sikiwezi, siwezi kufanya hicho kitu. Binadamu ana miguu miwili na macho kama wewe. Kuna wanawake na wanaume wote wamejazana humo. Nikamwambia kitu ambacho sikiwezi katika dunia yangu ni hicho hapo. Unaona, akaniambia sasa ushajua siri yangu, ukithubutu kuongea kwa mtu aina yeyote, kutoa siri aina yoyote, nitakachokufanya wewe na familia yako utajuta. Wewe naomba uwe pamoja na mimi, peleka tu chakula, mbona mimi naishi tu kama kawaida. Da, basi ikabidi mimi nifanyeje, nikubali. Kwa nikaendelea nakawa napika, napeleka kule chakula, haya nawafanyia usafi, nawaogesha, wapo wanawake kwa wanaume. Sasa siku ya siku katika wale watu waliokuwepo mle, siku ya siku ile kwenda nikaja kumkuta kakaangu ambaye mimi ni mdogo wangu. Nikawa naangalia, huyu sio kakangu huyu. Kiukweli kama amebadilika badilika hivi fulani, lakini kile nikimwangalia nikaja kuvuta picha, yule kaka alikuwa na kovu eneo la bega hapa. Nikaja kugundua, nikamwambia hapana, huyu ni kakaangu. Yani niliumia. Niliumia, yani niliumia sana. Kakaangu baba moja mama moja, ambaye alishakufaga miaka mingi tu.
Nikaenda mimi ndani nikamuita mume wangu, nikamwambia kumbe kati ya watu unaowachukua, miongoni mwa watu unawachukua mpaka ndugu. Akasema sio ndugu zako tu, wale wengine mbona ndugu zangu mimi, mbona roho hainiumi? Mbona roho hainiumi? Wewe vumilia tu bwana, ndio maisha yetu haya, sisi tumeyachagua, ndio maisha yetu. Nikasema anyway, yani roho huko inaganda, inayeyuka hivyo. Imeenda enda mtoto wetu tuliomzaa kati ya wale watoto wanne. Siku ya siku kwenye mazingira ya kutatanisha akaenda kuzama mtoni. Akiwa na wenzake anaogelea, maji yenyewe sio mengi, ni mafupi sana. Lakini yule mtoto wakawa maji wanachotelea tu hivi. Mtoto yule akaingia kwenye kama kajisima tu kadogodogo, akafa pale pale. Nikasema jamani, haya maji mpaka yamemuua mtoto wangu haya. Roho iliniuma. Nikawa nalia mpaka napoteza fahamu. Nikashukuru Mungu, tukazika. Baada ya kuzika, lile zoezi mimi kule linaendelea. Napeleka chakula ndani ya siku kama 20, 25 hivi nikaja kumkuta yule mtoto. Hapana. Yule aliyokufa. Niliumia. Niliumia yani. Yani baada ya hapo nikasema siwezi. Siwezi.
Kawaje sasa?
Yani kiukweli I say mtoto wangu nilimzaa tumboni miezi 9, nikamzaa kwa uchungu mkali, nikashindwa. Nikamfuata moja kwa moja mume wangu, nikamwambia yote umefanya, lakini kwa hili sitaweza kuvumilia. Akanambia lugha yangu haibadiliki katika maisha, upo na mimi na utaendelea kuwa na mimi, na uwezo wa kutoka hapa hauna, na ole wako utoe hii siri nisikie kwa mtu yeyote, awe mkubwa awe mtoto. Nikamwambia hapana. Mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda kwa mchungaji. Kufika kule kwa mchungaji, kabla ya hapo nikatoa ile siri mimi. Baada ya naniliu nikatoa ile siri, nikajaribu kama nimepaniki hivi, kama nimechanganyikiwa. Kwa hiyo ndugu wakaanza kujua. Watu wengine wakaanza kujua. Nikajikuta tu kwenye mazingira ya kutatanisha siku hiyo. Mimi siongei chochote, nikawa kama bubu. Bubu bubu kaendelea, nikasema ni nini hiki? Unaona, kwa hiyo mimi nikatoka, nikamwacha mume wangu pale na watoto waliobakia, nikatembea mpaka kanisani. Nikafika pale kanisani nikakuta yule mchungaji anaenda pale na ibada. Kuna muda ule wa maombezi, mimi nikaenda pale nikajikuta tu nimemshika mkono. Sasa yule mchungaji akawa anauliza, "We mama vipi?" Mimi nimemshika mkono namuonyesha tu ishara hivi. Basi yule baba yule kiukweli muungwana akawa anasema, hebu kwanza ngojeni kwanza nimfuate huyu mama, anachonionyesha huku kitu gani, labda kuna tukio. Kweli mimi nikaenda mpaka pale. Alipofika pale mchungaji, alichokikuta pale nyumbani ni kitu kikubwa kimoja cha ajabu sana. Mchungaji mwenyewe kwanza alidondoka, akapoteza fahamu, ndani ya dakika 10 ndio akazinduka tena. Ndio maombi pale akaendelea, akapigwa maombi, akapigwa maombi, akapigwa maombi. Basi baada ya hapo I say, mimi nitarajia baada ya maombi mtoto wangu atarudi, lakini ndio imeshindikana mpaka leo. Na baada ya maombi mume wangu akatokomea, hata sielewi aliko mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Baada ya maombi mume wako alitokomea. Huyo mchungaji alifanyia maombi sehemu gani?
Maombi alifanyia pale pale nyumbani baada ya kuona ile mizukule mle ndani na Daniliu alifanyia pale pale nyumbani. Akapiga maombi, akapiga simu kule kanisani, baadhi ya waumini wengine wakaja pale, akafanya maombi pale nyumbani.
Okay, alifanya maombi pale mbele ya hiyo misukule ambayo aliweza kuikuta. Mara baada ya kuweza kumaliza kufanya maombi mumeo alikimbia. Misukule ilienda wapi?
Kiukweli misukule hata sifahamu mpaka sasa hivi. Nina imani imetokomea. Yaani baada ya hapo ile nyumba mimi niliona, yani niliichukia. Hata ukimwi una nafuu. Unaweza ukapata ukimwi ukajiunga, unaishi, unameza ARV unaishi, lakini mimi nimechukia kama corona. Kwa hiyo ile nyumba mimi ndugu zangu wakaja wakafanya harambee, wakaenda kunitafutia nyumba nyingine, mimi naishi huko na ndugu zangu. Kwa hiyo ile nyumba pale hata kupita hivi uwanjani naiogopa.
Sawa, kupita uwanjani unaiogopa. Mimi ninachotaka kujua ile misukule mara baada ya kumaliza maombi iliendelea kuonekana au ilienda wapi?
Kiukweli ilipotea tu. Ilisambaratika tu pale. Hata nijaelewa baada ya hapo, kwa vile nimeshindwa hata kufuatilia.
Nimeshindwa kufuatilia kama ile misukule ilienda wapi, kama yule baba mwenyewe alipokimbia na ile misukule naona imesambaratika tu.
Kwa mlivyomaliza maombi kuangalia chumba cha misukule hamuioni.
Tulipomaliza maombi kuangalia chumba cha misukule, nimekuta misukule ipo kama miwili, lakini ilikuwa inafukua hivi chini.
Inafukua chini, na mara baada ya kumaliza sasa, kwa nini msichukue hiyo miwili inaifukua chini na mkaifanyia maombi?
Mimi naona sasa ilikuwa nje ya uwezo wake, sijui yule baba mchungaji kiukweli. Na mimi roho ilikuwa imeganda sana. Maumivu ya nafsi ilikuwa inaniuma, nilikuwa najutia kwa nini hata nilimkubali yule mume. Kiukweli mimi nilikuwa nijaelewa kama ana tabia ile kiukweli.
Okay, sawa. Ni kweli ulikuwa hujaelewa kama na tabia hizo, lakini tayari amekwisha kufanya. Sasa nini ambacho kiliendelea sasa mara baada ya kukimbia mumeo, mara baada ya wewe kuzinduka na kuanza kuongea, ulifanya nini sasa baadaye tena?
Baada ya kuanza kuongea nani mimi nilipoanza kuongea maombi pale alipokuwa anaendelea, nakaona tu mume wangu akatoka kaongoza huko. Akakimbia, ndio mpaka leo mimi nijaonana naye tena.
Na saizi unaishi wapi?
Sasa hivi mimi naishi kwa ndugu zangu, wamenipangia chumba badala ya nyumba ile niliyokuwa naishi mimi na mume wangu. Wamenipangia vyumba viwili, naishi na wanangu.
Hiyo nyumba ya mwanzo si mlikuwa mnakaa wewe pamoja na huyo mume wako?
Ndio.
Kwa nini sasa usirudie ukaendelea kukaa huko mkakaa wote na mumeo?
Kiukweli naiona kama sumu. Yaani siwezi. Kwanza naiogopa ile nyumba, alafu naiheshimu sana.
Na watoto wako vipi, wameenda wapi sasa? Maana ulituambia walikuwepo wanne, mmoja ashatolewa msukule, hao watatu walienda wapi?
Watatu ninao, wanaendelea na kusoma, wanasoma.
Na walijua siri ya baba yao?
Wamejua siri ya baba yao na wao wametokea kumchukia. Ndio maana nipo nao, wananipenda. Sasa mama tunashukuru kwa sababu hata na sisi wenyewe kwa vyovyote mchawi hana huruma, hata sisi angetumaliza kama alishamtoa kaka yetu, kwa sababu yule ndio mtoto wangu mkubwa aliyomtoa msukule.
Okay, sawa. Unatoa neno gani la mwisho sasa kwa tunapokwenda kumaliza?
Yaani jamani, hivi vitu vipo. Na niwaombe wenye tabia kama hii hapa, kama ya mume wangu mimi. Kiukweli naomba waache jamani, wanatusumbua. Wanatusumbua. Alafu na wale misukule pia walikuwepo binadamu, walitakiwa na wao waishi kama tunavyoishi sisi. Wanapewa vyakula vya ajabu mle ndani, wanakula, hawaongei. Ni kikweli sio picha nzuri.
Vyakula vya ajabu, vyakula vipi ulikuwa unawapelekea?
Muda mwingine anasema mapumba haya, saa nyingine mtama. Utakuta mle ndani yapo tu mengi. Ndio anasonga yale, anapikwa mipumba pumba ile, ndio anawapelekea. Saa nyingine ugali, anakuambia ugali usipike laini laini, bure watasumbua chooni, usipike mgumu watasumbua chooni, napika ugali laini laini ndio nawapelekea. Kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa. Ndivyo ambavyo anamaliza mama yetu kwa kisa ambacho alikuwa akitusimulia hapa. Ni mkasa wa kweli ambao umepata kumtokea yeye mwenyewe. Kama mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, ni kuombe ubonyeze kitufe chekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.